Uko nami Mr. Kabrandi Kadogo nyuma kamera nango faida kama unavyoona ni Sofa Jara kijana mdogo mwenye kista AK Golden Boy. E bwana Media Family unavyoona bwana, tuko na mke wa Funny Boy hapa, unamfahamu kwa status WhatsApp, unamfahamu status Facebook. Leo nimekuletea live bwana, unajua kumuona kwenye media yoyote ile. Ni Sofa Jara kijana mdogo Mr. Kabrandi Kadogo, Pima TV. Inakuaje?
Ni fresh.
Mzima?
Yeah.
Nakuona.
Na mimi nakuona.
Unaitwa nani?
Naitwa Jane.
Jenny. Wewe ndio mke wa ngapi kwa Funny Boy?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Ushazaa naye ama bado?
Bado.
Bado. Unafilia wapi labda? Tuliona hata kijitumbo hapo hakijaonekana.
Kitaonekana hivi soon.
Hivi soon kitaonekana. Sijui una brand gani sister?
Mimi sasa sijui kama vile niko na brand gani. Mimi naweza nikajiona kama sina brand, lakini watu wengine wataniona niko na brand.
Uwaga unapenda kufanya kazi gani? Labda ulikuwa unafanya kazi gani kipindi hujaonana na Funny Boy?
Mimi?
Yeah.
Sikuwa na kazi yoyote.
Kwa nini sasa unasema kwa watu waga wanakuona una brand na una brand?
Yeah, mimi na mdhamini wangu alikuwa ananidhamini, nikitaka kitu nikimwambia ananipatia.
Yeah. Alikuwa wa kiume wa kike?
Wa kike na wa kiume.
Wote mameneja wako. Sasa kwa umeamua kuachana na management ili uje kwa Funny Boy?
Hii management ni management na Funny Boy ni Funny Boy. Yeye ni mume wangu na wale watabaki kwa wasaidizi kwangu.
Sio, au management ni ndugu zako ama marafiki tu?
Ndugu zangu.
Ndugu zako. Mjomba wako ama shangazi yako?
Mamangu mdogo na mjomba wangu.
Sasa ndio maana unasema watu wengine wakuchukulia una brand, wanajiona una brand. Pia tungependa kufahamu sijui ilikuwa lini, labda ilikuwa siku gani ambayo ulikuwa mara ya kwanza kukutana na Funny Boy na ilikuwaje kwaje mpaka mkaongea ama mkabadilishana namba ya simu?
Sikumbuki.
Hukumbuki. Ila unavyohisi ilikuwa labda mwaka gani hivi? Mshapiga ni miaka 4 hivi mko kwenye uchumba?
Hapana.
Kama miaka mingapi?
Kama vile miezi 3.
Miezi 3. Na mkachukuana mkaoana. Itakuwa mlipendana sana.
Yeah.
Hivyo unavyokumbuka ulikutana naye kwenye sherehe ama kwenye mchiriko ama sehemu yoyote ile?
Tulikutana nilikuwa shuleni.
Ulikuwa kwenye muda wa mapumziko ama ulikuwa darasani?
Tulikuwa toka darasani.
Ulikuwa unatoka darasani? Ndio ukakutana na Funny Boy. Alikuwa kwenye movement gani, labda ulevi, ya kwenda shoot, ya kwenda kushoot ama alikuwa movement ambayo uliona alikuwa movement gani?
Nikikumbuka sijui alikuwa toka studio kama ya ndo hivyo.
Yeah, ulikuwa unamfahamu kitambo kabla ya kujuana naye? Ulikuwa mfahamu? Sasa kama yule msanii mkubwa ambaye anajulikana.
Yeah, mimi sikuwajua kama ni msanii.
Kwa nini labda?
Maana sikuwayaga kufuatilia nyimbo zake.
Ulikuwa unafuatilia nani sana ambaye ulikuwa unampendelea sana hapa Kempo?
Hapa Kempo nilikuwa tunaona wakina Emoda, Wafolo, Anyago na wengine.
Lakini yeye no. Mbona ashawahi kuimba na Emoda, Folo, Nyago, washapiga nao wote?
Sikuonaga hiyo ngoma yao.
Hakuonaga ngoma zao hata moja. Lakini kwa sasa ushaziona.
Kwa sasa nishaziona.
Kwa unamaanisha kuwa ulimpenda Funny Boy sana mpaka mkafikia kuoana, au si?
Yeah, nilimpenda.
Ulimpenda sana. Ila alivyokutana naye alikwambia neno gani? Jambo ama nisaidie namba ya simu nataka nikuulize. Ulivyokutana naye mara ya kwanza.
Tuliongea tu maongezi tu ya mingi tu mpaka ikafikia tukapeana namba.
Ila alianza neno gani labda? Jambo dada, ama alisema neno gani ambalo ulisikia akasema neno la kwanza alisema neno fulani?
Mambo.
Mambo. Alikuchukulia mtoto mpaka akakuita mambo.
Hii si ni salamu za Kisela.
Salamu kwa wewe ni msela. Ukakutana wasela kwa wasela.
Yeah.
Basi poa. Hivi sijui unampendea Funny Boy nini sana labda?
Siwezi nikasema nilimpendea, nilimpenda tu. Ila siwezi nikasema nilimpendea kitu fulani.
Yeah. Una siku ngapi tangu leo na Funny Boy?
Na siku 6.
Siku 6. Ndo ushakuwa ndani kwa ndani kabisa.
Yeah, ningali ndani sijatoka nje.
Utatoka nje. Utatoka unavyoweza kutoka nje lini labda?
Nitatoka siku ya pili.
Siku ya pili. Kwa vibe.
Yeah.
Unavyohisi labda mume wako ashakuonyesha vitu gani ambavyo unahisi kama kutakuwa vibe kali hapa, marafiki zangu watafika?
Vitu vingi tu.
Vitu vingi. Ila unavyohisi haja kuharibia shule labda? Haja kuharibia shule.
Yeah.
Ushamaliza shule?
Niko somo la 6. Si nitamalizia.
Utamalizia? Wakati shule unataka umalizie shule? Kwa nini kutaka umalizie shule afu ndio ole?
Ya ndio hivyo, ni mipango ya Mungu.
Mipango ya Mungu. Haina noma. Kijacho atakuja lini kijacho wetu?
Msubiri tu atakuja.
Tumsubiri lini? Maana tunahisi kama ushakuwa naye ama hujakuwa naye, tujiona ile ya kichefuchefu hapa, tukiona utapiga mbele ya kamera tuione.
Mtaona tu hivi soon.
Hivi soni. Haya, siku ya pili kutakuwa vibe kweli, ila wasanii hawatakuwepo.
Nikizani watakuwepo.
Waga unampendelea sana kwenye wasanii hapa kwetu Kempo?
Thanks.
Frank. Asipokuwepo unafanyaje?
Nachukulia tu kawaida.
Hujamwambia mume wako amwalike Frank hapa, ama waga unahisi mume wako na Frank waga hawapatani?
Wanapatana, nikizani atakuwepo.
Atakuwepo. Haya, tupe neno moja tu Bimamba TV, nawaambia watu wako marafiki zako kuwa siku ya pili kuna kitu chako kinakuja.
Kitu tu nitakachoambia nawakaribisha waje tusherekee pamoja.
Waje tusherekee, msherekee watu tusherekee sisi. Sijui kama unanitoa mimi hapo, kama unanitoa hapo.
Tusherekee sisi sote.
Sote?
Yeah.
Haina noma. Asante, ulikuwa nami Tova kijana mdogo Star aka Mr. Kabrani Kadogo. Nyuma ya kamera ni Mede Family kama unavyoona bwana Bimamba TV. Nitakacho kuomba ni kusubscribe, kulike na kucomment na kushare bwana, usisahau ili upate kufahamu vitu vyetu vikali. Bwana, kuna kialama chekundu hapo chini. Usisahau kukibonyeza. Ulikuwa nami Mr. Kabrani Kadogo, Bimamba TV. Asante.